بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى، وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة تخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Tukiendelea na kitabu chetu Sharh Sunna, mlango tuliokuwa nao ni mlango ambao tunauendeleza tangu mlango wa 113. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala: fattaqillaha ya Abdallah wa alayka bitasdiq wa taslim wa tafwidh wa ridha lima fi hadha al-kitab wa la taktum hadha al-kitaba ahadan min ahli al-qibla fa'asa yaruddu Allahu bihi hayrana an hayratihi aw sahiba bid'atin an bid'atihi aw dalan an dalalatihi fayanju bihi. Fattaqillaha wa alayka bil amri wal awwal al atiq wa huwa ma wasaftu laka fi hadha alkitabi. Farahima Allahu abdan wa rahima walidayhi qaraa hadha alkitaba wa bathahu wa amila bihi wa daa ilayhi wa ihtajja bihi fa innahu dinu Allahi wa dinu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikiwa nukta yetu leo tunaanzia kwenye kauli yake fattaqillaha wa alayka bil amri al awwal al atiq, mche Allah tabaraka wa taala, na katika kumcha Allah jilazimishe, na ni wajibu wako dini hii kuitekeleza kama lilivyokuwa agizo la mwanzo na kongwe. Bil amri al-awwal al-atiqi, agizo la mwanzo kongwe, utekeleze kwa utaratibu na mfumo huo. Sasa anasherehesha nini makusudio katika maelezo hayo. Anasema ai alayka bil amri al-awwal al-atiqi, ai ilzam. Kalima alayka manake ilzam, jilazimishe wewe bil amri al-awwal, kwa kutekeleza kufuata agizo la mwanzo au maelekezo ya mwanzo. Wa huwa ma kana alayhi ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam ashabuhu, nayo ni yale maagizo au maelekezo waliokuwa nayo Mtume Muhammad sallama na maswahaba wake. Walqurunu almufaddala, na zile karne tatu bora. Al-atiq yani al-qadim, kongwe. Wa hadha fihi tahdhiru mimma jadda min ash-shururi wal-fitan, na hii kauli alayka wa alayka bil amri al-awwal al-atiq, maneno haya yanaashiria sisi tunatahadharishwa mimma jadda min ash-shururi wal fitan, namna shari na fitna ilivyokithiri. Jadda bimaana shtadda, kwa hapa Kwa namna ilivyokithiri na kushtadi shari na fitna. Kwa hiyo tunatahadharishwa kipindi hicho na mazingira haya, basi alaika bil amri al-awwal al-atik, jilazimishe kufuata maelekezo ya mwanzo yaliyokuwa makongwe. Washabuhu fa idha raaita al-ikhtilafa, basi utakapoona ikhtilaf katika jamii ya wanadamu, maono tofauti, mivutano, migogoro kwao, waraaita kathrata alaqwali, na ukaona ukithiri kwa maneno, huyu anasema hivi, huyu kinyume chake, yule tofauti na huyu ndio tofauti na ule, kathra fihi alaqawil. Waraaita kathrata alaqwali, ukaona kauli zimekuwa nyingi kwenye jambo moja, huyu anasema hivi na mwingine akasema vingine na mwingine anasema vingine. Umeona hali hii, fa alayka an tandhura lima kana alayhi salafu salih, basi ni wajibu wako wewe kuangalia namna gani jambo kama hilo walitekeleza wema wa mwanzo. Hadha wal makharaj, hapa ndo pala pazuri pa mtu kutoka. Huyu kasema hivi na mwingine kasema vile na mwingine kasema vile, wamevutana katika jambo lile lile, basi wewe utatokaje? Alaika, jilazimishe wewe, antandhura, uangalie kwa makini, lima kana alayhi salafu salih, jambo hilo hilo watu wema wa mwanzo namna gani walikuwa wakilitekeleza. Angalia, for example, tuna mazishi, mtu amekufa, tunakwenda kumzika. Kwa hivyo umeona ndani ya mtu namna ya kumwandaa yule maiti, kumkosha mpaka kumvika sanda, hatimaye kwenda kumzika. Kuna mambo yamekuwa tofauti, huyu anasema hivi, huyu anasema vile, yule vile, alimuradi kumekuwa na kauli tofauti katika utekelezaji wa hilo jambo hilo hilo. Mtume kafiliwa, amehudhuria maziko, ameshughulikia kukafini. Basi angalia wema waliotangulia Mtume na maswahaba wake na matabi wamefanyaje katika jambo hilo. Basi wala usipate tabu ukahangaika ukatafuta. Yani tumepewa nafasi nzuri ya makhraj, nini tufanye pakitokezea mazingira kama hayo. Kama leo tunaona tunashuhudia namna tunavyozikana, kulazimisha watu kwamba lazima unapokwenda kumzika yule maiti utembee na kisu au kiwembe. Kisu kile au kiwembe kile maana yake nini? Wale wanaozika na yule aliyekuwa amekaa kichwani kwa marehemu yule maiti ndiye anayeomba kisu au anaomba kiwembe. Anafanya nini? Anachana sehemu ya shavu la yule maiti, ile sanda, kisha baadaye anaiweka wazi, inagusana na ardhi. Hoja anayesema anasema, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kwamba kufanya hivyo kwamba huyu Mungu anasema kwa udongo huo sisi tumekumbeni, kwa udongo huo tutakurejesheni, kwa udongo huo tutakutoa kwa mara nyingine. Kwa maana hiyo maiti amerejea kwenye udongo wake, kwa hiyo lazima shavu liguse moja kwa moja ardhi mubasharatan. Kwa hiyo ile sanda inachanwa ili kugusa pale. Wakati mwingine mtu anaweza akakosa kisu akaifunua ile sanda, akafunua. Sasa ukifunua ziko sanda mashuka matatu, yote yafunue weke, maana yake ndio umefanya nini? Bali wengine sasa wanachokifanya ni kutengeneza dongo mfano wa tufe, mpira au umbile lake ukubwa kama vile limao au chini ya limao, lakini mfano kama ule, halafu linawekwa kwenye shavu la maiti ule na kwenye paja na kwenye kifundo, anawekewa huko, analazwa maiti aliyekuwa shavu limegusa ile dongo ambalo limetengenezwa, na kwenye kiuno na chini. Sometime watu wanasema lete dongo. Kuna maana ya kwanza nzuri ambayo maiti anatakiwa aguse sehemu yake ya mbele ya kibla, aguse kule huko nyuma huko, ili asicheze karudi, kuweka dongo ambalo linakuwa tope na kanda, Ili kuzuia maiti asirudi. Sawa. Kuna wengine huweka chini ya shavu kwenye kiuno, na wengine huweka kwenye kabu, kwenye kifundo cha mguu wanaweka chini. Maeneo matatu hayo watu wanafanya hivyo. Sasa ukijiuliza hili limetoka wapi? Wengine walikubali, wengine walikataa. Sasa namna gani ya kutoka? Vipi Mtume alizika? Alifanya hivyo? Kama haikuthibiti kwamba amefanya hivyo, basi wewe toka kwenye fitna hiyo, kimbia, njoo kwenye usahihi ambapo Mtume kafanya. Hakuweka dongo. Huna haja ya kuchana sanda marehemu kwa shavu lake liguse chini, huna haja hiyo. Kama ni hivyo, utakuwa huna tofauti na Shia anayesema ukisali sali juu ya turba, yani sijda yako, uso wako uguse kwenye turba. Turba wanatengeneza kidongo kutoka ardhi ya Karbala huko Iraki, hiyo sehemu ambayo alifia, aliuliwa Al-Hussein radhiallahu ta'ala, mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni sahaba huyo. Kwa hiyo huchukua udongo ule akatengeneza kidongo kile, manake unapokwenda popote pale kusali lazima turba uwe nayo. Ukimuuliza Shia kwa nini na turba, anasema hadhihi mina sunna, hii ni sunna. Vipi? Mtume sama amesujudu juu ya ardhi, kwa hiyo si lazima uso uguse wapi? Ardhini. Kwa hiyo unapogusa kwenye zulia kama hili bado hujaigusa ardhi. Swala namuuliza shekhe, Mtume anasema umirna an nasjuda ala sab'ati a'dhumin, tumeamrisha tusujudu kwenye viungo saba. Sasa ina maana unaweka tu kwenye uso, viungo vingine vipi? Mbona havigusi turba, vinagusa zulia? Kwa sababu uso ndo sehemu tukufu zaidi katika sijida na hivi na kadha kadha. Basi kama ndivyo shekhe, basi sujudu kwenye uso peke yake, ondosha mikono itasihi sala, haiwezi kusihi. Basi weka na kwenye mikono, kwenye magoti, kwenye nyayo, weka. Sasa inakuwa ni shubha hiyo, haina maana yote. Mtume Islam alisali katika ardhi ambayo hakuwa na mazulia kama hivi, katika ardhi ya chini ya kawaida, sawa. Kama unataka ukweli upate sunna hiyo, basi huna haja kuweka zulia, sali chini ya ardhi kama kawaida, hujakatazwa. Kwa hiyo likiwepo zulia, wewe ukisujudu umesujudu kwenye ardhi, hakuna tatizo lolote, ni sawa sawa. Kwa hivyo huja na lugha kama hiyo, sawa na wewe ambao unasema maiti ili tumzike, basi shavu liguse ardhi, sehemu nyingine utakamata vile vile, basi mtoe sanda yote, mweke kwenye ardhi kama kawaida. Sio nataka mwili wake min khalaqnakum. Kwa kweli ni fikra ambazo zipo, watu wanazitumia na wamejenga hoja hiyo, lakini je, huo ndio ufahamu wa wema waliotangulia? Je, hivyo ndivyo ambavyo Mtume kazika, masahaba wake wamefanya hivyo? Kama hivyo sivyo, acha, rejea kwenye mtazamo uliofanyika na Mtume salama na masahaba wake na matabi. Alaika bil amri al-awwal al-atiq, jilazimishe kufuata namna alivyotekeleza jambo lile la mwanzo kongwe ambalo Mtume salama pamoja na maswahaba wake. Kwa ukiona hali hiyo, basi falaika antandura lima kana alayhi salafu salih wa tamassak bi, na shikamana nalo jambo hilo, li'annahu alhaq, kwa sababu hiyo ndo haki. Usihadaike ndugu yangu Muislamu na maneno mazuri ya wanaosema wakapamba. Wallahi yaweza kumkuta mtu ana elimu kubwa sana, mashaallah, ana elimu kubwa kweli kweli sasa, lakini elimu kubwa isikudanganye wewe ukaona huyu bwana hakosei. La, nahodha mzuri haina maana kwamba chombo chake kitakwenda mrama. Al-isma al-abqariyatu la tu'na bil-isma au al-usma, ile abqaria ya mtu haina maana kwamba ni ndio basi hakosei. Uhodari wa mtu uko pale pale, lakini bado binadamu anaweza akakosea, anaweza akafahamu vibaya, pamoja na kwamba ana elimu kubwa. Hilo lisikuhadai ndugu yangu Muislamu. Lianna abqariyatun la tu'na bil-isma, uhodari wa mtu haina maana kwamba hawezi kukosea. Kwa hiyo tunachoangalia ni Qur'ani na Sunna na namna gani maswahaba walikuwa chini ya Mtume wametekeleza jambo hilo. Kauluhu, tamko lake, wa huwa ma wasaftu laka fi hadha alkitabi, hivi ndivyo ambavyo nilivyokueleza wewe ndani ya kitabu hichi. Ai ma dhakarahu min usuli itikadi ahli sunna, kile ambacho amekitaja katika misingi ya itikadi ya al-sunna wal jamaa. Wa basatahu rahimahullahu ta'ala, akakunjua, wa wasaa fihi alqawla, na akaifanya kuwa pana kauli katika kuelezea. Basi hivi ndivyo ambavyo nataka wewe ufuate namna alivyokusifia kwenye kitabu, namna alivyokunjua, alivyoeneza, aliposherehesha, ili uweze kufahamu.
Qauluhu, tamko lake, farahima Allahu abdan, Allah mrehemu mja, wa rahima walidaihi, na warehemu wazazi wake wawili. Qaraa, mja huyo, qaraa hadha alkitaba, amekisoma kitabu hichi, wabathahu ay wawazaahu, akakieneza, akakisoma alafu akakieneza kwa watu wengine. Waamila bihi, na akakifanyia kazi kitabu hichi. Wadaa ilaihi, na akalingania watu kwenye kuelekea kufahamu kitabu hichi. Ai wa amthaluhu, si kitabu tu hichi, lakini na mfano wake ambao umekuja kwa misingi ya Ahlus Sunna Jamaa, min alkutubi nafia, miongoni mwa vitabu vyenye manufaa, mfano wake kama huu, akafanya kazi kama hii. Falkutubu nafia, vitabu vyote vyenye manufaa, yajibu antubatha, ni lazima vienezwe, watunshara, na vitawanywe. Waliman bathaha, na yeyote atakayeeneza vitabu vyenye manufaa, akaeneza vitabu vyenye manufaa. Sometimes inawezekana wewe kusoma huwezi, lakini ndugu yangu, wallahi, ukatumia mali yako ukanunua kitabu kile chenye manufaa, ukamwambia kijana kwa sababu anapenda kusoma, ukampa asome. Ndugu yangu, laka nasibun fi hadha, una sehemu kubwa sana. Usione tabu kwenye hilo. Kuna watu wahitaji wanataka kusoma lakini hawana uwezo wa support, kuwa support wao, kuwa mdhamini wako kwa hilo hilo tu kitabu tu mdhamini basi, wengine watadhamini watu wengine. Fungu nalo na umefanya kazi kubwa ya dini. Kwa hiyo waliman, na yeyote yule bathaha, aliyekieneza kitabu hicho, wanashara, akakitawanya kwa watu kwa maeneo tofauti, ajru nashril ilmi, yeye atakuwa na malipo ya kwamba ameitawanya elimu. Subhanallah, ajru nashril ilmi, yeye huyo aliyefanya kazi hiyo atakuwa na malipo ya kwamba ameitawanya elimu. Elimu kila ikienea, naye anapata malipo kwamba ametawanya, amesambaza ile elimu. Hukusomesha ndugu yangu, lakini umeeneza vitabu vyenye manufaa, umeeneza elimu. Waliman bathaha, na yule ambaye amekitawanya, wanasharaha, na ameeneza na akavitawanya vitabu vyenye manufaa, ajru nashri ilmi, atakuwa na malipo ya kutawanya elimu. Wa ikhraju nnas min adh-dhulumati ila nuri, na atapata malipo kwamba amewatoa watu kwenye kiza kwenda kwenye nuru, kwenye dhalalati kwenda kwenye nuru. Fa aktharu nnasi, basi wengi miongoni mwa watu, innama waqa'u fi dhalalati, wametumbukia katika upotovu, liannahum lam tasil ilayhim hadhihi alkutubu alasila, havikuwafikia wao vitabu hivi vyenye misingi ya itikadi sahihi asli. Wa innama tasilu ilayhim kutubu ahli dhalali wal firaki dhalla, wao vinawafikia vitabu vya watu wa upotovu na vile vikundi ya mapote ambayo yamepotea. Wayadhunnunaha haqa, na wao wanadhania kwamba hiyo ni haki, wanadhania kwamba ni haki. Ndugu zangu, subhanallah, mara nyingi batili inakuwa nyepesi sana kuenea, lakini haki inakuwa tabu sana. Pigania kwenye haki Muislamu. Kuna jamaa waliandaa vitabu vingi sana na wakaviandika kwa lugha ya Kiswahili, lakini vitabu vile ndani yake vilikuwa vina ile fikra ya kimu'tazila kwa mbali. Vitabu hivyo vina sifa hiyo, zile afkar dhala kama Qadaria, Jabaria zimo katika vitabu hivyo. Kwa hivyo wakavieneza mashamba huko kwa wingi sana. Sasa kuna mtu kasoma bazuri kidogo, mfuatiliaji akasema kitabu hichi mbona hivi, mahali ndio mkiangalie, kuangalia kweli fi afkar dhala, kuna fikra si nzuri. Lakini sasa mtu wa kule hajui, yatajua ndio Uislamu, atafanya kazi tena. Ameandika kwa lugha ya Kiswahili ili aweze kuelewa. Sasa wewe, kila kitabu ambacho kenye manufaa Muislamu kifanya kazi, kieneze, kieneze. Ha, mimi ndajuaje? Muislamu leo nakupa tu mfano mdogo tu. Ukiona kitabu Hata kama kitabu kile pengine hakijaandikwa kwa lugha ya Kiarabu, lakini anakutolea, anakuonesha hadithi na hadithi hiyo anakufanyia takhriji kwamba ametoa fulani fulani, maana hadithi ni sahihi, halafu ndani yake akatoa tafsiri, akaitoa na maelezo katika ile hadithi. Basi vitabu hivyo ni miongoni mwa vitabu vya manufaa, wapelekee watu wafaidike. Ni kuna vitabu maneno ya watu tu mwanzo mwisho na havina mwongozo kwamba bwana walisema hili umelitoa wapi. Vipo na vingi sana hivyo, watu wanavisomesha kwa nguvu sana. Kwa watu wanakuwa na afkari dhala, wanafikira tofauti, na huna vya kumweleza alivyofahamu vile ndio hivyo hivyo, humtoi kwa sababu ndio kafahamu hivyo. Na kwa sababu kwa lugha ya Kiarabu wanasema hii ndio naam, si lugha ya Kiarabu, maana yake anaona kila kwenye Kiarabu ni Qur'ani ni hadithi. La, hapana. Sasa viko vitabu hivyo na vingi, lakini sasa sisi tufanye kazi. Ukiona kitabu cha manufaa mithili ya hivi na mfano wake, basi kitawanye na kieneze, utakuwa na fungu kubwa sana katika hilo, sana sana. Fa aktharu nnasi inma waqa'u fi dhalala liannahum lam tasil ilayhim hadhihi alkutub alasila wa inma tasil ilayhim alkutubu ahli dhalala wal firaq dhala wa yadhunnunaha haqq, wanasema wanaidhani ni haki. Falau anna hadhihi alkutub alasila, lau kama vitabu hivi vya asili vyenye misingi na itikadi za asili ile ambayo alikuwa nayo Mtume na maswahaba wake, i'tunia biha, vitabu kama hivi watu wakajali wakazingatia yani vika i'tunia biha, watu yani vikajaliwa vitabu hivi, vikazingatiwa vitabu hivi, watu vikathaminiwa vitabu hivi, wauziat ala nas, na vikatawanywa kwa watu, vikaenezwa kutawanywa kwa watu, lahada Allahu biha man shaa min khalqi, basi Allah angewaongoza anawataka katika viumbe wake. Falau anna hadhihi alkutub alasila, lau kama vitabu hivi vya asili vyenye misingi ya asili, Qur'ani, Sunna, vyenye itikadi ya asili ambao walikuwa nayo maswahaba na mtume wake, i'tunia biha, yani watu wamejali sana kwa vitabu hivyo, pamejaliwa, pamezingatiwa, umakini umekuwa mkubwa kwa vitabu hivyo. Wauziat ala nasi, na vikatawanywa au kuenezwa kwa watu. Lahada Allahu biha man shaa min khalqihi, Allah tabaraka wa taala angeongoza kwa vitabu hivyo anawataka katika viumbe wake. Ingekuwa ni sababu ya watu kuongoza, na wewe ulioeneza una nasibu ya nashri ilmi wa ikhraji nasi min dhulumati, utapata faida hiyo, umeeneza elimu na umetoa watu katika upotovu. Baadhi shurahi, baadhi ya washereheshaji wa kitabu hichi, baadhi shurahi, baadhi ya washereheshaji, yankimuna ala almuallifi, wanatia kasoro, yankimuna, wanatia kasoro, ayaibuna, wanatia kasoro ala almuallifi, kwa mtunzi wa kitabu hichi Al-Imam Al-Barbahari. Wayaquluna, na wanasema hadhi tazkiyatu likitabi, maneno haya yanaashiria kujitakasa kwa kitabu chake, kana kwamba yeye hakosei, wanasema hivyo. Wanaqulu, tunajibu la laisa hadha tazkiyata likitabi, hii sio tazkia ya kitabu chake, hajitakasi kwa kwamba yeye ana makosa. Wa innama huwa hathu ala luzumi manhaji salafi almadhkuri fi hadha alkitabi wa fi ghairihi, yeye madhumuni yake hasa anahimiza watu walazimike na manhaji salafi, njia wema waliotangulia, almadhkuri iliyotajwa fi hadha alkitabi wa fi ghairihi, ambayo ndiyo iliyotajwa kitabu hichi na kwenye vinginevyo. Hakuna maana nyingine zaidi ya hii, kwamba yeye amezungumza manhaji salafi vipi, ni inatakiwa iwe kwa misingi ipi, Qur'ani, Sunna ndio utaratibu. Kwa hiyo vitabu vyote vile ambavyo vitakuwa na misingi kama hii, basi yeye ndio yuko huko. Haonyeshi kwamba yeye hajateleza pengine katika maandishi yake, maneno yake, lakini anachokuonyesha kwamba amejali kwamba manhaji ahli sunna wal jamaa ya salafi saleh ambayo ndiyo inaitakiwa. Kwa hiyo kitabu kama hiki na mfano wake, basi yeye ndio anahimiza watu wafuate manhaji ahli sunna wal jamaa, hakuna zaidi ya hivyo, fi hadha kitabu wa fi ghairihi, na kwa vitabu vingine visivyokuwa hivi. Kwa hilo ndo lengo na ndo madhumuni makubwa ambayo anayakusudia. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala, endelea kusema mwandishi wetu Allah mrehemu al-Imam al-Barbahari, Fa innahu man istahalla shay'an khilafa ma fi hadha alkitabi fa innahu laysa yadinu bidinin, fa innahu laysa yadinu bidinin. Fa innahu, basi kwa hakika, man istahalla, yeyote atakaye halalisha kusema kitu halali chochote, khilafa ma fi hadha alkitabi, ambacho kimekwenda kinyume na kitabu hiki, kwa maana kimekhalifu Qur'ani au Sunna, yeye akasema kitu hicho ni halali sahihi, maana yake amepinga hichi kwamba hichi sio sahihi. Anasema fa innahu, mtu wa aina hiyo, laisa yadinu bidinin, mtu huyo hafuati dini, atakuwa sasa anakwenda kwa mujibu wa akili na muono wake. Yeyote yule, yeyote awaye, istahalla shay'an, aliyehalalisha kitu kakifanya kuwa ni sahihi, lakini kicho khilafa ma fi hadha alkitabi, kipo tofauti na kitabu hichi, kwa maana kitu hicho kimekwenda kinyume na Qur'ani na Sunna, yeye akaona sahihi. Fa innahu laysa yadinu bidinin, huyo hafuati dini. Dini haiji kwa rai, dini haiji kwa mawazo ya mtu binafsi, dini haiji kwa unachokipenda, dini inakuja kuikandamiza nafsi. Lazima ufuate utaratibu, whether nafsi yako imetaka au haijataka, lazima uende hivyo, hakuna njia nyingine. Waqad raddahu kullahu, kwake yeye amekikataa kitabu chote. Kama lau anna abdan, kama vile mja mtu au mja amana bijamii ma qala Allahu subhanahu wa ta'ala, ameamini yote ambayo Allah ameyasema, illa isipokuwa nau shakka fi harfin, ameitilia shaka herufi moja tu katika kile ambacho Allah amekiteremsha. Faqad radda jamia ma qala Allahu ta'ala, huyu atakuwa amekata yote ambayo Allah ameyasema. Mfano, huyu anaamini Qur'ani, kitabu cha Allah, halafu mfano Qaf wal Qur'an al-Majid, Qaf akaikataa akasema hii si katika Qur'ani, ameikataa Qur'ani yote. Qul huwa Allahu ahad, akasema qul hiyo ndosha haipo hii, Allahu ahad, bas huyu amekataa kitabu chote. Afatu'minuna biba'dhi alkitabi watakfuruna biba'dhi, hivyo nyinyi mnaamini sehemu ya kitabu na sehemu nyingine mnakataa. Fama jazau man yafalu dhalika illa khizyun fil hayati dunya, huyu atapata maisha ya idhlali katika ulimwengu. Wa yawma alqiyamati yuradduna ila ashaddi aladhabi, siku ya kiyama utaingia katika adhabu iliyokuwa kali sana. Kwa hiyo kama lau anna abdan amana bijamii ma qala Allah subhanahu wa ta'ala ila annahu shakka fi harfin, ameitia shaka herufi moja tu, faqad radda jamia ma qala Allah ta'ala, amekataa yote ambayo Allah ameyasema. Wa huwa kafirun, naye atakuwa ni kafiri wakati huo huo. Kama anna shahadata, kama ilivyokuwa shahada an la ilaha illa Allah, maneno haya la tuqbal min sahibiha illa bisidqi niyya, maneno haya hayakubali kwa anayetamka isipokuwa lazima awe na nia ya kweli, lazima awe na nia ya kweli, wa khalisul yaqini, na ikhlas, na yakini yake ya kweli, na yakini iliyotakasika, khalisul yaqini, yakini sio kwa na shaka, yakini safi, yani 100%. Muislamu usiyekuwa na shaka, yani lazima uwe una yakini ya 100% kwamba la ilaha illa Allah, unakataa na unathibitisha. Kwa hivyo ukiwa wewe kauli hii umetamka, lakini huna yakini nayo, una baadhi ya something wewe unaziamini amini, wewe siye, lazima ukubali kwa 100%. Kadhalika la yakbalu Allahu shay'an min as-sunna fi tarki ba'dhi, kadhalika Allah hakubali chochote katika sunna kwa kuacha kingine. Sometimes sisi kuna hii sunna unaikubali, sunna nyingine unaikataa. Sunna ambayo imekwenda na mapenzi yako unaikubali, sunna ambayo imekataa mapenzi yako unaikataa. Kwa hiyo ukikubali nyingine, nyingine ukaikataa, zote umezikataa, zote umezikataa. Lazima ukubali sunna zote, uzikubali na uziamini sunna zote, ibakie tu utekelezaji. Lakini ukikataa tatizo jingine hilo.
Una uwezo wa kufanya lakini ukaacha. Ah, hii mimi sitaki, kosa. Waman taraka min sunna shay'an, atakayeacha katika sunna chochote, faqad taraka sunna kullah, kaacha sunna yote. Fa alayka bilqabuli, ilazimishe kukubali. Wadaa anka almumahala wallajaja, na acha wewe nini, wache almumahala, almunaqasha, almujadala, acha mabishano, acha hoja ambazo si za msingi. Kubishana bishana ni kitu ambacho ni sahihi, lazima utengeneze hoja tu basi, utietie watu shubuhati hivi wasikubali haki. Acha mjadala. Walajaja, na acha inadi, jeuri, acha kiburi, lajaja, inadi, uasi. Maanake kuna jambo wewe umelishika hutaki kuliacha, kwa hiyo kwa sababu hutaki kuliacha na hii haki unaikataa kwa inadi tu, ndio lajaja. Acha mjadala, acha lajaja, inadi. Fa innahu laysa min ad-din min dini llahi fi shay, kwani kufanya hivyo hauna chochote katika dini ya Allah tabaraka wa taala, huna. Wa zamanuka khassatan, na zama zako ndio ukazifanya kuwa ndo maalum. Anasema fa innahu laysa min dini llahi fi shay'in, kwa kweli wewe kuacha sunna baadhi na nyingine ukafanya ni sawa sawa na kwamba umeacha sunna yote. Acha kabisa mjadala, mabishano kwenye mambo ya haki, acha jeuri katika mambo ya haki, jitahidi kusema na nafsi yako ikubali haki. Fa innahu laysa min dini llahi fi shay'in, kwa kweli ukibakia na hali hiyo ya mjadala na jeuri, hakuna chochote katika dini ya Allah wewe, yani huna kitu katika dini ya Allah, huna. Wa zamanuka khasatan zamanu su'i fattaqillaha, na zama zako hasa hizi ni zama ambazo zimekithiri uovu, fitna, basi mche Allah tabaraka wa taala. Sasa jamani, mwandishi wakati wake anasema seuze sasa hivi itakuwaje? Zamanuka hasa, wakati wako hasa, wakati huo akiandika hii kitabu hicho, kitabu chenye miaka mingi kiko kwako hivi sasa hivi, zama zako zitakuwa zikoje? Ndio zimekithiri zaidi. Kwa hivyo fattaqillaha, muogope Allah tabaraka wa taala kwa kujilazimisha wewe kufuata namna ilivyokuwa dini ikitekelezwa katika zama za Mtume Muhammad sallama na maswahaba wake na wema waliofuata maswahaba. Hiyo ndio njia iliyokuwa sahihi. Imam Malik katika maimamu ambao wameishi karne bora katika karne zile ambazo zimesifiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karne matabi, wameishi na kuona maswahaba, kaishi nao maswahaba. Imam Malik yeye ana lugha moja nzuri sana anayezungumza, la yasluhu nnasu illa bima kana alayhi awwal hadhihi al-umma, yani sisi watu wa leo hatuwezi kuwa na mafanikio ila lazima tukubali kujegeza na kufuata namna walivyokuwa watu wa mwanzo. Basi hakuna njia zaidi ya hiyo. Na saa zangu kwako Muislamu, katika sehemu muhimu katika maisha yetu ya dini ya Kiislamu, yani si swala la mimi kuzaliwa nikabakia kwa kusikia tu, ni kusoma ukajua itikadi yako. Akida ni somo mama na ni muhimu kweli, na ndio sababu sisi leo tunayumba sana, kwa sababu tunaishi kwa uzoefu na uzawa tu, lakini hatujakaa tukasoma na kujua misingi ya saa imani yetu. Hii swala ni muhimu sana Waislamu, kweli kweli. Sasa inshallah tufike hapa. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.